Lazima tuwe na utaratibu sasa. Wale wenye infrastructure nzito za kukata, kuchimba chini ardhi, kukata barabara, kuzika mabomba, ni lazima muelewane. Mnapokuwa mna miradi mipya au mikukuu, lazima mpange pamoja.
Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati akipokea taarifa ya utekelezaji wa mpango kazi kwa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji kwa mwaka 2018-2019. Aidha, Dr. Shein amesema serikali itaangalia uwezekano wa kuijenga barabara ya Chake Wete kwa nguvu za serikali kwa kuzingatia tayari imejenga uwezo wa kiutendaji baada ya kununua vifaa mbalimbali vya ujenzi wa barabara.
Chake Wete, hatimaye tukiona mambo yanakwenda hiyo, tutajenga wenyewe. Uwezo wa kujenga tunao mkubwa sana. UUB. The best roads. Una uwezo mkubwa, vifaa navyo sasa. Pemba vipo na Unguja vipo, vipya vyote. Na tutaongeza vingine ili tupate nguvu sasa kujenga barabara zetu wenyewe.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Shein ameutaka uongozi wa wizara hiyo kuzingatia umuhimu wa matumizi sahihi ya mchanga kwa ajili ya miradi yake ya ujenzi wa barabara kwa msingi kuwa rasilimali hiyo iliyobaki ni ndogo. Rais Dr. Shein akaitaka wizara hiyo kukaa pamoja na wadau wa usalama barabarani ikiwemo polisi, UUB na manispaa kwa kuangalia maeneo mbalimbali ya miji yenye makutano ya barabara Unguja na Pemba, ambapo kunahitajika kuwekwa taa za kuongoza gari pamoja na njia ya uenda kwa miguu, yaani zebra cross, ili kupunguza uwezekano wa kutokea ajali za mara kwa mara. Rais Dr. Shein akaukumbusha uongozi huo kuwa serikali imetumia gharama kubwa kufanikisha uwekaji wa mkonga wa taifa, hivyo akasisitiza matumizi yake kuwa ni ya umma. Vile vile Dr. Shein amesema ili wizara iweze kupata maendeleo endelevu ni jukumu la kila idara na taasisi za serikali kufanya utafiti.
Na maana nikaiweka hii idara ya mipango, sera na utafiti, planning, policy and research, yanakwenda pamoja.
Mapema waziri wa wizara hiyo Dr. Sira Ubwa Mwamboya amesema katika kipindi hicho wizara imepata mafanikio makubwa.
Programu hii ina lengo la kuimarisha miundombinu na huduma za usafiri zilizo bora, salama na endelevu. Programu hii inatekeleza eneo la matokeo makuu ya Mkuza 3, Key Result Area A.
Naye katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mustafa Aboud Jumbe akasoma mpango kazi wa wizara hiyo.
Lengo kuu kupatikana huduma bora za usafiri wa barabara zilizo salama. Utekelezaji upo chini ya Idara ya Usafiri na Leseni.
Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.